Kwambia wame nini? Wame nini?
Wamepigiliwa misumari hao.
Wametiwa sio wametiwa wenyewe wanakwambia. Au hujamsikia nani siku ile alipokuwa
Wanataka mambo ya Dubai.
Dudu Baya hujamsikia siku wameweka wamepigwa miti.
Miti. Miti.
Miti. Oya. Hii sasa ukisikia ile mara saba mfululizo ndio hii sasa.
Inaelekea na.
Hii inaelekea tena, umeelewa vizuri? Mwanzo tuliwapiga sita, wakadraw ya kwanza, wakadraw ya pili kwenye ligi, kwa sababu unajua hao wanataka watuvuruge kitu kimoja.
Ya pili.
Mara saba sisi tunazozihesabu hatuhesabu kwenye FA, hatuhesabu kwenye mashindano mengine. Mara saba ambazo sisi tunazihesabu ni kwamba tumepiga mara saba kwenye ligi pamoja na nini na ngao. Unaelewa vizuri? Yaani ukiangalia ngao tumemshona, ukiangalia kwenye ligi tumeshona. Yaani huwezi kucheza ligi kuu ya Tanzania au ligi kuu yoyote duniani bila kuanza kucheza nini? Ngao ya hisani.
Ngao ya
Kwanza inaanza ngao kwa ajili ya kiashirio cha kufungua nini? Kuifungua ligi yenu, si ndio? Kwa hiyo sisi tuliwapiga kwenye ngao, tukapiga kwenye ligi, tukapata mara sita. Kwa hiyo hizo sita ambazo tulihesabu kwenye ligi tulipiga mara nne, kwenye ngao tulipiga mara mbili, tukapiga mara ngapi hizo? Sita. Jana tena tumepiga kwenye ngao mara ya tatu hiyo. Kwa hiyo ukijumlisha hapo tatu kwenye ngao, nne kwenye ligi, maana yake inakuwa ngapi?
Mara saba. Mara saba.
Saba. Msimu huu ndo amefanikiwa kwenye ligi kutoa draw mbili. Tumeenda Amani wametoa draw, tumeenda wapi? Meja Isamuhyo akatoa nini? Draw. Lakini hatuhesabu mashindano ya muungano. Yaani kwamba wao umeenda kwenye muungano, kombe ambalo Yanga halipigii sana hesabu, umemfunga kule unasema umeifuta mara saba mfululizo. Haifutiki. Kwa hivyo futa kwenye ligi au futa kwenye nini? Wakija wakitufunga kwenye ngao, tunaamini sasa tumeshafuta. Yaani ile saba zetu tunazozihesabu zimefanya nini? Zimeisha. Wakitufunga kwenye ligi tunasema imefanya nini pale? Imeisha. Kwa hiyo watufunge kwenye ngao, watufunge kwenye ligi. Mfano sasa hivi ligi inaanza. Tukikutana nao hiyo tarehe 10, sawa? Wakitufunga tunasema sasa tumeishia mara saba mfululizo.
Mara saba mfululizo.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini wasitufunge kwenye mashindano mengine ambayo CAF hawayajui, FIFA hawayajui, alafu wanakwenda kusema tumefuta. Haifutiki hivyo bro, hiyo haifutiki. Ni mara saba mfululizo.
Sawa.
Jana tumewashenyeta na hii saba ina ishara kubwa ujue.
Okay.
Yaani kitendo cha sisi kuwafunga maana yake tulikwenda kutoa posa. Sawa? Tulikwenda kutoa posa kwenye ile ligi tuliocheza tukatoa draw Zanzibar. Tulitoa posa. Harusi imefanyika jana, mwari tumemchukua. Sasa hivi mara saba mfululizo maana yake tuko ndani ya saba. Eh bwana,
Matumaini yao walikuwa wanasema kwamba tukimaliza tunaenda tena Jangwani kuchimba dawa.
tumeviziba sasa vinyeo. Wataenda kunyea wapi sasa? Unaelewa vizuri?
Tumeziba.
Yaani tumeziba kwa sababu gani? Wale tunawajua. Yaani tunawajua kwa sababu yani kwenye kutenda vitu vya kipuuzi wale mabwana wako serious sana kwenye kuvifanya hivyo vitu. Yaani wakisema sisi tunakwenda sehemu fulani kufanya jambo fulani, watakwenda. Lakini hawajawahi kusema hata siku moja tunaulazimisha uongozi wetu watuletee labda hiyo katiba ambayo serikali inaitaka, watuletee labda uongozi mwingine, watufanyie hivi na hivi, tupate kadi za uwanachama. Yaani vitu hivyo wao hawawezi. Wanachoweza wao, jamani tunataka tukachimbe dawa, wataenda. Sasa kwa sababu walituahidi tunakwenda Zanzibar, tukimfunga Yanga tunarudi tena kuchimba dawa wapi? Jangwani. Sisi tulichokuja kufanya vinyeo vyao vyote tukaenda kupiga plaster. Umeelewa vizuri?
Umepiga plasi.
Vinyeo vyote tumekwenda kupiga plaster. Wanakwenda kunyea wapi sasa? Yaani kinyesi chao wanakipeleka wapi? Tumewaona Jangwani walimwaga kinyesi, wameenda Ngorongoro wamemwaga kinyesi. Maskini ya Mungu, Simba wale sijui nani wote wakawa wanakimbia kimbia tu ovyo ovyo. Harufu ilikuwa mbaya.
Labda
Tumekwenda kuziba vinyeo na tunahakikisha tumemwaga mafuta ya karafuu. Nchi nzima sasa hivi inanukia mafuta ya karafuu. Bosi apepewe. Bosi apepewe. Bwana, mwana ngoje semo unabaya, unabaya. Oya, hatari.
au ndo mnaombea kwa nini mlichimba dawa Jangwani?
Swali zuri ambalo umelitengeneza ndio hilo, kwa sababu kwanza ilikuwa ni fedhea. Yaani maana yake walikuja kuidhalilisha nchi yetu ambayo sisi Young Africans tunajitahidi kutengeneza na kufanya vitu ambavyo vya kuigwa Afrika. Yaani tuseme ukanda wa Afrika Mashariki na Kati au Afrika nzima wapate namna gani ya kushangilia ubingwa wao. Lakini wao walichokuja kukifanya ni kwenda kuharibu sherehe ambazo Yanga kama muasisi alikuja kuzitengeneza vizuri. Nini maana hichi ninachokiongea? Maana yake ni kwamba Young Africans walibuni, walitengeneza Namna ya kutembea na parade kwa basi la kisasa, basi la gorofa, wachezaji wanapita mtaani wakishangilia na wanachama na mashabiki wa Young Africans na wasiokuwa wa Yanga wanaopenda vitu kama vile kuenjoy. Wakati wanaenda kutembea mitaani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, maana yake kuna sehemu tayari wamekuja kujifunza wanachokifanya Yanga baada ya kuchukua nini? Ubingwa. Nimesikia Kongo, Uganda na sehemu zingine tayari na wao ubingwa waliushangilia kwa mtindo ule. Umeona fundisho walilitoa Yanga kwamba ubingwa unatakiwa ushangiliwe kwa staili hii.
No.
Afrika tubadilike tuwe hivi. Anakuja Simba Sports Club, anakuja kuharibu mazingira kwamba ukifurahia ubingwa wako basi pita kwa mpinzani uende ukamwage mavi, pita kwa mpinzani uende ukamwage uharo, piga kwa mpinzani uende ukamwage mikojo. Hicho kitu hakuna, tumeziba, tumepiga plasta za chuma.
Mmeziba. Bwana Machiri Kangwanda. Wanakuambia winga machachari pia.
Nafikiri a few moment letter zangu zipo kwako. Nilimzungumzia Kangwanda kwamba ni mchezaji machachari, mchezaji ambaye akiamua kuchukua kijiji anachukua. Lakini nikimzungumzia Kangwanda kwa goli alilolipiga jana, kwa sisi ambao tumezaliwa miaka mingi kidogo, sawa, ananikumbusha 2005 kama sikosei au 2008 hivi kama sikosei.
Anakukumbusha.
Ananikumbusha 10, yani 2010, 11 kuja chini huko. Ananikumbusha mchezaji mmoja wa Manchester United alikuwa anaitwa Baba Tovu. Sio kumuona Baba Tovu wewe?
Okay.
Oya, mipira kama ile Baba Tovu anakaa kwenye engo ya juu. Yaani ile si ndio goli? Anakaa engo ya juu, anapiga kichwa anaingia engo ya chini.
Ya chini.
Si unanielewa? Yaani mtu yuko huko lakini kichwa kinapigwa.
Nakupata.
Oya, yule Baba Tovu alikuwa anapiga vichwa, unaweza kusema Allan Okello anapiga kevu.
Acha bwana.
Yaani vichwa alivyokuwa anavipiga, au sio bana? Unaweza kusema Allan Okello ndo kapiga zile kevu alizokuwa anazipiga msimu uliopita.
Kevu.
Kwa hiyo nilivyoliona ile goli la Kangwanda likanikumbusha kwa wachezaji yao. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Alikuwa Eric Cantona alikuwa anapiga vichwa vya namna ile, alikuwa Ted Sheringham anapiga vichwa vya namna ile, lakini pia Baba Tovu alikuwa ndo mtaalamu sana wa kupiga vile vichwa. Anakaa engo ya juu anapiga kichwa kinaenda engo ya chini. Yaani kichwa namna kinavyozungushwa unaweza ukasema mtu kwa uchukua ule mpira kautenga kaenda kaipiga kevu ambayo inatoka kwenye engo moja inaenda kuingia kwenye engo ya pili.
Nyingine.
Unanielewa vizuri?
Nakupata.
Huyo ni nani?
Kangwanda.
Si unanielewa? Unanielewa vizuri?
Ni Baba Tovu mtupu.
Baba Tovu mtupu, yani kwa mipira ile aliyotuonyesha, maana yake leo ametuonyesha ule uasilia wake aliyotoka ndani ya tumbo la mama yake, kwamba mimi nimezaliwa kuja duniani kwa ajili ya kufunga tu. Kwa hiyo ukija mpira wa mguu atafunga, ikija mpira wa kichwa atafanya nini? Atafunga. Albert Kangwanda jana ameenda kunipigia goli la Baba Tovu ndani ya uwanja wa New Amaan Complex. Sanamu lake litengenezwe pale, kwa sababu goli kama lile naamini hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kwenda kulipiga namna ile. Lile goli we rudi nyuma huko, kaangalie clip za Baba Tovu nyuma, utakuta magoli ya namna ile. Angalia Eric Cantona magoli ya namna ile utakuta. Huyo anapatikana Tanzania katika klabu ya Young Africans. Nani? Albert Kangwanda peke yake ndio mwenye mipira ya namna ile. Kwa hiyo kiufupi tumempata Allan Okello anapiga kevu za miguu, lakini sasa hivi tumempata mchezaji mmoja anaitwa Albert Kangwanda anapiga kevu kwa mtindo wa kichwa. Yaani ngoma anakaa juu, anapiga kichwa anaingia wapi? Anakaa engo ya juu anapiga kichwa anaingia kwenye engo ya chini. Huyo ni Albert Kangwanda. Hakuna mtu mwingine yote zaidi ya Albert Kangwanda.
Sasa la mwisho la kumalizia, jana tumemuona Starboy Okello kwa mara ya kwanza ndo tunashuhudia anaingizwa dakika 86, dakika za jioni.
Kiufupi mimi niseme tu kitu kimoja. Yanga kuna ushindani mkubwa sana wa wachezaji unajua. Kwa sababu mawata player ambao wameletwa ndani ya Young Africans ni wachezaji wakubwa, wachezaji wa daraja la juu sana. Wachezaji ambao wameenda kuchukuliwa kwa gharama kubwa mno, wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa mno. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa anyanyue macho yake kumwangalia mwenzake kitu gani ambacho anakifanya. Kama anaweza kukopi kuzidi amkopi mwenzie ili azidi apite. Kwa hiyo kiufupi sio kwamba yeye hatucheza. Ni lazima atacheza kwa sababu ni mchezaji wetu. Umeelewa vizuri? Lazima atacheza kwa sababu ni mchezaji wetu. Kuna watu nimeona wanafurahia dili ambayo limetokea la bilioni 1.3. Unajua hiyo?
Najua.
Unajua hiyo? Yaani Young Africans sasa hivi ina wachezaji wawili ambao wanatakiwa kuondoka. Yupo bwana mdogo Okello anakwenda, kuna ameshachukuliwa, ameshatolewa hela kwa B 1.3, lakini kuna mtoto mmoja anaitwa Hussein, unamkumbuka yule beki alicheza kushoto siku ya Mwananchi?
Okello
Bwana mdogo anaenda timu ya Man City B.
yule Sale.
Unaijua hiyo? Sale, unamjua yule mtoto Mzanzibar yule kama sikosei. Yule mtoto anaenda Man City ndogo. Hiyo mimi ndo nawasanua wanachama na mashabiki waelewe.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi Allan Okello kuingia jana, sawa, ilikuwa ni vizuri kwa sababu kwanza Tumemisi wachezaji wetu baada ya muda mfupi mrefu kufanya nini? Kukaa nje zaidi ya mwezi mzima. Kwa hiyo kuingia kwa Allan Okello uliona watu walipiga sana makofi kwa sababu gani? Walijua kuna kitu anaenda kukifanya nini? Na kweli bwana mdogo alienda kuonyesha. Kuna kitu kimoja alikipiga ile pap. Kama kawaida yake pap. Golikipa akashtuka akasema hapana, sio kama vile tena.
Okello kaingia.
Kumbe akashtuka na kumbe Okello yupo kishaingia. Umeelewa vizuri? Yule dogo akiingia ndani ya uwanja, chochote atakachokifanya wewe utajua nini ambacho kinafanyika.
Sawa sawa. La mwisho kumalizia.
La mwisho la kumalizia mimi niwaambie watani wangu kwa sababu lazima tunaposobonana. Lakini Nani?
Shasha Boy kwanza ulimuona? Shasha Boy ulimuona?